Wakazi wa awali wa shamba la Mau Narok katika kijiji cha Kosia wanataka haki itendeke kwa kuwa waliuziwa mashamba na sasa wamefurushwa.
Kulingana nao, wanataka walipwe kwa kupewa mashamba mengine na wala sio wapewe pesa.
Mung'atet, mami kiy nekewelin kinye.
Hoja hii imejiri wakati ambapo serikali imeanzisha awamu ya pili ya uhamisho kutoka msitu wa Mau, huku waliofukuzwa wakihimizwa kurudi walikotoka.
98.
Hata hivyo, wakazi 900 kutoka kijiji cha Kosia katika msitu wa Mau wanadai walidanganywa kwa kuuziwa mashamba na sasa wanataka wafidiwe ardhi kwa ardhi. Wanamlaumu mlowezi Clifford Neyland ambaye wanadai aliuziwa shamba lao na wabwenyenye wenye ushawishi mkubwa. Baadaye wakahadaiwa kurejesha shamba hilo katika himaya ya msitu wa Mau.
Mimi aliongea kwamba mimi nataka shamba yetu. Sisi hapana enda msituni tena, hapana pea serikali, hapana pea sisi pesa, sisi hapana nataka pesa, nataka shamba. Yes, wengi alienda na wakati nafukuza akatoroka, hapana nataka kwa kula tabu.
I salute.
William Kipkemoi ambaye ni mwenyekiti wa shirika la wakulima la Koiasol anasema kuwa walinunua ekari 800 katika mwaka wa 1987 hadi 2002 kabla ya viongozi kupotoshwa na kulirejesha kwenye msitu wa Mau.
This land was exchanged. The land here is 804 acres. What they gave us in the forest, unlimited, was 691 acres. There are no beacons, there are no survey marks of any sort. And a lot of those in the forest parted with their money clandestinely, and they've suffered.
Kulingana nao, serikali inapaswa kuwakinga wanunuzi wasiokuwa na hatia na kuwatia mbaroni watuhumiwa. Tayari washukiwa waliouza mashamba ya Mau wamepewa muda wa kujisalimisha kujibu tuhuma hizo. Ado Isako, Runinga ya Citizen.